Jambo. Hamjambo watoto mliokaa hapa. Ninaona watoto kama wageni, kama wale wa jana. Mmoja amejifunga hapo shingoni kama mimi, lakini yako nimeitamani. Je, utaniazima? Hiki chombo sio saa yake leo, maana hii ni saa ya kujifunza. Jessica, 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 tafadhali njoo. Ninatamani kuwa na watoto hapa angalau. Oh, nina Jessica wawili, Jessica mkubwa na Jessica mdogo. Sogea hapa hivi, sogea hapa hivi. Ehe, afu mnaangalia kidogo, unaona watoto wale waliokaa. Jessica,
Abe.
Jessica.
Abe.
Ni nani mkubwa kati yenu? Siangalie urefu. Nani mkubwa?
Mimi hapa.
Wewe ni mkubwa au mdogo?
Mdogo.
Wajua kama ni mdogo. Sasa sikilizeni niwaambie. Jana tulikuwa na somo zuri ambalo tulijifunza kwenda kualika wengine waje, ili waje wafurahie, waonje uzuri. Na sasa naweka begi langu kwanza hapa. Nilifikiri mtakuwa mmenipokea, nimeangalia kwa makini, naweka mwenyewe ili waje wajifunze, waonje, waonje utamu, waonje zabibu. Unajua Yesu anasema yeye ni zabibu. Ukionja unafurahia. Unapenda zabibu? Unapenda zabibu?
Ndio.
Kama mnapenda zabibu, nimekuja na zabibu, muonje basi. Zabibu hizi hapa, chukueni muonje. Chukua zabibu.
Hizi sio original.
Eti kwa nini usichukue zabibu?
Hiyo sio oji.
Sio oji. Ikiwa mwazifahamu zabibu halisi, je, mnatamani kuonja zabibu halisi?
Ndio.
Yesu tunatamani kila mtu amuonje, tuachane na feki. Lakini ili muweze kuonja zabibu, najua ninazo hapa. Tulikubaliana jana kwamba ikiwa mtaleta marafiki wajifunze na sisi, basi zabibu zitakuwa kwa ajili yenu. Sasa leteni wale marafiki tuliopatana. Watoto ni wangapi ambao wamealika marafiki zao leo huko vituoni kule Mwanza, Mtwara, Mbeya? Ehe, nione mikono juu. Ehe, sasa kaeni hapa. Ni hawa wameleta marafiki. Kaeni wengine huku, kaeni wengine huku, mwingine akae pale, mwingine. Mtanionyesha marafiki mlioleta. Sogea kidogo kidogo. Mtanionyesha. Sogea huku nyuma kidogo ili uweze kumwona yule mtoto. Unamwona yule? Haya, nyosheni mlioleta marafiki na huko. Nimemwona hakuna. Hey, kama umeleta marafiki utulie, mwishoni nitakuambia zawadi yako. Tulia. Sasa nionyeshe marafiki waliokuja mliowaleta leo. Marafiki walioletwa leo hapa wako wapi? Oh, umeleta marafiki. Kuna mwingine sioni, yuko wapi yule mwingine mliniambia? Njoo rafiki, kaa hapa. Leo asubuhi, kaa hapa hivi. Nilikutana na watoto wazuri ambao walisema wanafurahia. Kaa hapa hivi. Nataka ukae hapo muone mtoto yule aliyekuja leo. Kaa hapa. Mwingine yule pale. Sikilizeni. Hapo zamani sana palikuwa na taifa moja. Nimesema nini?
Taifa.
Hawa ni Washami. Walisema sisi tunataka tupambane, tupambane na Wasamaria. Wakasema nataka tupambane. Wakaondoka, wakaenda, wakawazingira. Halafu tena kukawa na njaa. Kukawa na nini?
Njaa.
Njaa ikawabana wale watu walikuwa wamezingirwa. Lakini kati ya hao kulikuwa na kundi la watu wagonjwa wanaitwa wakoma. Mnawafahamu wakoma? Mnawafahamu wakoma? Mnawafahamu wakoma? Wakoma mnaowafahamu wakoje? Hebu niambie wanafananaje? Wana ndevu? Wakoma wanakuwaje? Mkono.
Wanakuwa na vidonda vidonda mwilini.
Wanakuwa na vidole na vidonda. Na saa ingine wanaonekana kama mwili wao hauko sawa, hawavutii.
Hawa waliondolewa wakatengwa mbali, wakae pembeni, walikaa wakawa wanatafuta chakula, wanakuja hapa, nisaidie chakula, nisaidie chakula, nisaidie chakula, nisaidie. Au wanakwenda kwenye mashamba. Wao walikuwa hawafai kukaa karibu na watu hapa, kukaa na sisi wazima hapana. Sasa ilikuwaje? Njaa ilipozidi pale kijijini, pale mjini Samaria, wakapata shida kiasi kwamba wakaanza kuwala punda. Mnajua punda? Hebu wanafananaje mikono? Hebu mfanye punda anavyoonekana. Unaweza kumfanya? Mtoto unamfahamu punda? Punda wanabeba mizigo mizito. Halafu wakaanza kula mavi ya njiwa. Nani anapenda kula mavi ya njiwa hapa? Haifai. Hali ikawa ngumu, ikawa mbaya, ikatisha, watu wakahuzunika. Mwisho wakasema, wakaanza kushawishika kula watoto wao. Yaani kama wewe sina mdogo kuliko wote, ni hatari. Sasa ilikuwaje? Wale wenye ukoma wakasema, tumetaabika na njaa hapa, tunapata shida. Kwa nini tukae hapa tuumie? Hakuna zabibu, hakuna wali, hakuna nini tena, nyama, chakula unachokipenda. Sasa sikilizeni, tutakufa, tuondoke. Tukirudi kijijini kwetu huko mjini hatutapata chakula, twende kule kwa adui, twendeni. Tukifika tutaonja chakula, hata wakitupiga, hata wakituua, tumepata chakula kuliko kufa hapa. Wakaondoka, wakaenda, wakaenda usiku wa manane, usiku. Wajanja wanaenda usiku ili wakifika wale chakula. Wakati wanakwenda, hebu twende. Hebu wakaenda, wakaenda, tembea basi, wakaenda, fanya mikono juu juu nione, wakaenda, wakaenda, basi wakafika. Wakati wanaenda, wale Washami wakasikia jeshi kubwa kama mafarasi, magari ya mafarasi yanakimbia. Tujaribu wote kama jeshi kubwa la farasi, wanakwenda. Wewe ogopa jeshi kubwa. Wakajua wamevamiwa, wakakimbia. Hawa wakoma alipofika wakakuta chakula kimejaa, kimejaa. Wakala, wakala. Najua wewe ungeanza kula nini? Chips eh? Ungeanza nini?
Nyama.
Karatu wanapenda. Wewe ungeanza nini?
Ugali.
Eh bwana, ugali. Ungeanza nini?
Wali.
Hey, ungeanza wali. Basi wakala, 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 wakashiba, wakasema tumeshiba, sasa tufanyeje? Tumeshiba. Hebu wakasema tufanyeje? Sasa mtoto, hebu tusome pamoja. Leo Jessica atatusomea hili fungu zuri ambalo walilisema kwa sauti. Jessica, soma kwa sauti Wafalme wa Pili 7 fungu la 9. Soma ukimwangalia na mtoto awasikie kwa nguvu.
Ndipo akaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata kutakapopambazuka madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya ufalme.
Hey, amina. Wakasema kula na kushiba matumbo yamejaa, haina faida. Tuondoke tukawaambie haya mambo sio mazuri, tukawaambie na wengine kwamba kuna habari njema. Wakaenda mjini, mjini waliporudi wakachukua chakula, wakawaokoa ndugu zao. Watoto leo, kuna watoto wametengwa na jamii. Najua ni kwa sababu ya mfarakano, baba na mama hawaishi pamoja. Yawezekana mama ameondoka na unajihisi mnyong'onyevu, hufai kama wale wenye ukoma. Unasema kwangu hakuna jema naweza kufanya, mimi nitaishia darasa la 4, bora niende tu nikauze nyanya sokoni, bora nikakae mtaani. Sikiliza, wewe ni kama yule mwenye ukoma, bado unaweza ukaleta habari njema. Najua kuna wengine hapa Wamezaliwa wana ulemavu, wanasema mimi siwezi kitu, nina mkono mmoja, mimi mnipatie tu niwe nakula, sina cha kufanya, mimi ni kilema. Sikiliza, habari njema ni hii, hata wewe mtoto unaweza kuleta badiliko, unaweza kuleta habari njema. Mtoto sikiliza, wapo watoto ambao wanajisikia kwao ni masikini, wakisimama katikati ya watu wanaona hawafai. Wote mnafaa, mnaweza kuleta habari njema. Sikiliza, ikiwa wewe umepata habari njema leo, haipaswi hata kidogo kukumbatia chakula kizuri. Sharti ni kwamba uende ukawalete na wengine waje wafurahie, wafurahie, uokoe jamii yako. Watoto ninyi, wiki hizi tatu tutajifunza kuleta baraka kwenye familia zetu, kwenye taifa letu, lakini tukubaliane kwa mara nyingine tena, lazima tukawalete na wengine waje waonje utamu wa Yesu. Mpo tayari? Je, mtoto uko tayari pale? Kesho nitatoa zawadi kwa watoto ambao wataleta wenzao. Hiyo ni tabia ya ukarimu. Mnapenda kuimba kabla hatujaondoka? Basi simameni tuimbe, tujipange hapa. Tujipange hapo mbele, tuangalie mbele tukijipanga vizuri namna hii. Na marafiki wengine, oh, njoo njoo. Njoo. Watoto wazuri wamekuja leo, wengine hawa, wageni hawa. Wageni wazuri wasimame hapa. Hawa wamekuja leo. Nimefurahi nimekuona rafiki. Na kesho uje tena, tutaonja zabibu, sawa?